Ndio maana kila mtu anapokuwa kuna vita huwa na maombi mazuri ya kufunga na kuomba sana. Mwaka huu jenga nidhamu kwenye maombi, weka utulivu kwenye maombi. Mungu mwaka huu atasema sana na wewe, lakini anataka akukute mahali, akukute mkiongea, aseme na wewe. Tengeneza, uwe na maombi yako binafsi. Tuna masaa 72 ya kanisa letu, lakini tutakuwa na masaa mengine ya kwako mwenyewe. Fanya maandalizi, na popote ukimwona shetani amekuanzishia wazo la kukutenga na mchungaji wako, kwa gharama yote likwepe, kwa gharama liuruke. Vita hivi vilimkuta mtu wa Mungu. Kuna Miriam na Haruni. Miriam na Haruni wakati wanataka kupata, kabla ya kupata ukoma, Bwana aliwatenga na kuhani, yani Musa. Wakajikuta wameanza kumsema badala ya kumtia moyo kiongozi, tuko pamoja na wewe, tutakuombea, tutakutia nguvu, tutakushika mikono. Wakakuta wameanza kumsema, kuambia hivi ni wewe Mungu tu anayesema na wewe? Hata sisi tunasema Bwana. Mpaka wakafikia, mpaka wakaanza kumsema mpaka mkewe Haruni, mkewe Musa. Maandiko yanasema Bwana akakasirika. Mimi nimewapa mtu aliye baraka kwenu, mnamsema, hebu jitengeni hapa. Biblia inasema kukawa na ukoma tangu mweupe kutoka utosini mpaka juu ya miguu, wakatengwa huko. Mungu mwaka huu akupe matengenezo ya gharama, hasa wale ambao wakati mwingine huwa mnawasema watumishi wa Mungu. Kumbuka, dhambi isiyotubiwa itaendelea kukutafuna.